Appreciate you. Thank you for your grace. Asante kwa neno lako ambalo liko hai mahali hapa. Today again we are taking advantage of the spirit of the word and the spirit of faith that your people will receive the word. Watu wako watalipokea neno lililo hai na amani na imani itatengenezwa ndani yao katika jina la Yesu. Amen. Asante Bwana. Thank you, Doctor. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwambia senior pastor au kunipa taarifa kama mzee yupo. Nilijua mzee hayupo, ningekuja nimevaa tai. Ya mambo ya kutoshtuana sio mazuri. But I always feel honored kila ninaposikia nafasi na mwaliko wa kuja kuzungumza neno la Mungu, specifically Word Alive. No, when I grow old, I was telling my wife this morning, when I grow old, I would love my body to be as fresh as of Bishop Deo. It is so important kuwa na vision kwenye maisha, na sio vision tu ya kujenga nyumba au kuwa na magari mazuri au kuwa na familia nzuri, but also health vision. It's very important. It's very important that you aim something. Kwamba as I'm growing old, what do you want to become? So you are my picture, sir. You are the exactly vision. Wewe mimi Mungu akiniuliza unataka mwili wako uoje? You know there are very few bishops that are of his caliber. And it feels good. Feels good, sir. It always an honor kuzungumza neno la Mungu mbele ya watu wa Mungu, lakini zaidi mbele yako Bishop pamoja na mama. Ninasikia heshima sana. Thank you, Pastor, for seeing it fit mimi kuwahudumia watu wa Mungu. Niliwahi kusema hapa kwamba I don't take these chances za kuzungumza neno la Mungu for granted, kwa sababu Mungu anaweza tu kuwaamini watu wachache. Can you imagine miaka ya zamani watu walivyokuwa wengi, lakini ukisoma kwenye Biblia manabii kwenye Biblia hawazidi 100. Now you can tell, no matter how many people were there back in the days, still haikutoa nafasi kwa watu wengi kutumiwa na Mungu. So it is always an honor when somebody is given a chance to minister the word of God, and he should never take it for granted. Huwa watu wananishangaa, of course sisemi hivi kwa maana ya kwamba niwaandae kisaikolojia, lakini nasema hivi kwa sababu tu ya kuweka utangulizi wangu ukae sawa. Huwa watu wanashangaaga mara nyingine nikiwa nahubiri, naweza nikahubiri masaa matatu manne, siku nyingine naenda mpaka matano, na watu wanashangaa how is it possible. Huwa najiulizaga maswali, in case parapanda inalia sasa hivi, pa, have I finished all the message that I've been given? Kwa huwa wakati wote kila ninapopewa nafasi ya kuhubiri, I desire to bring it all. Now this does not mean kwamba I will bring it all today, but I will be sure in Jesus' name to observe time and to make sure watu wa Mungu mnapata kile Mungu alichokusudia kwa siku ya leo. But it was just me saying kwamba, so nilikuwa nataka kusema tu kwamba it's very important kwamba kama watumishi wa Mungu tunapopewa nafasi ya kuhudumu tunazingatia parapanda.
I remember my father in the Lord, Bishop Rioba, when he was alive, kuna kitu aliwahi kuniambia, akaniambia, alikuwa anapenda kutumia statement hii kila wakati tukiongea na mimi. Nilikuwa namuuliza, what makes a good pastor? Akaniambia rapture. That's simple. Rapture makes a good pastor. Because rapture always reminds you of your accountability. Rapture always reminds you of your accountability. Kwa akaniambia, whenever you stand before people, kabla ya kuwaona watu, ione rapture. Kwa rapture aliniambiaga siku zote, rapture should be here. Here. Kama ambavyo unaweza kuweka kitu chochote hapa, hata ukijitahidi kukiangalia mbali utakiona tu. Utakiona tu. Do you know hata ukiwa umefunga macho namna hii, mtu akisogeza tu kidole hapa, you can feel it. This is the only sensitive area of the face ambayo ukiwa umefunga macho, ukiwekewa hapa, you can literally open your eyes even when you are in a deep sleep. This is the only area where you can have sensitive. Mtu anaweza kuweka mkono hapa na usisikie, lakini hapa. Now this is the place ambayo inaambia always put rapture here. Now kwa nini nasema haya? Nasema haya ufahamu kabisa. Sijui kwa watu wengine, lakini naamini kwa bishop na senior pastor ni watu ambao wana ethics wanapofundisha neno la Mungu. Na nataka niseme hili makusudi kabisa kwamba sio mara zote watu wanapokuwa kwenye uwepo wa Mungu au wanapokuja kanisani Jumapili, they understand what really they are going to get in the house of the Lord. Kwa hiyo we come to the house of God unprepared. We come to the house of the Lord like people without vision. Okay. Narudia tena, aliwahi kusemaga bishop hapa kwamba unapokuja kanisani unakuja kuwa refilled. I remember that day I was there in the message. Anasema unakuja kuwa refilled kulingana na siku unayokwenda kuiface au wiki unayokwenda kuiface, because we expect you to represent Jesus there. People will, Alhamis nilikuwa nazungumza na watu wa Mungu pale Millennium Towers ambapo Mungu ametupa nafasi ya kuwa na ibada zetu. I was speaking in a very bitter way, not like I was bitter, but nilikuwa nasikia kama hasira ya Mungu imekaa ndani yangu. Nilikuwa nimeingia ibadani baada ya kutoka kusikiliza bajeti ya serikali. And then nikauliza, how many Christians have listened to the budget? Because we need to understand that if we are not carefully, the money of the country will go and serve other gods. Now, serikali usitegemee itatuletea fedha kanisani, but there should be people with mega projects ambazo wataaminiwa na serikali, and then serikali itarelease ile hela. Ikirelease ile hela, then people will bring tens of that money that from the government to the altar. Because we expect mtu wa Mungu anapokuja kwenye madhabahu au anapokuja kwenye nyumba ya ibada, anakuja na sehemu ya 10 ya mapato yake, ya shughuli zake. Now how can we take the money from the government budget to the altar? That's when the money of the country will be sanctified. This is the reason why the Bible says Mungu Yesu alipomtoa Yesu akatufia msalabani, according to the book of Revelation, anasema alimwaga damu yake, na ile damu hakumwaga tu kwa sababu anatupenda. No, no, no. The Bible says alitununua kwa damu yake. So it means the blood was the compensation, the blood was the money that made us to be bought. Then we should agree, kama tulinunuliwa manake tulikuwa tuko on cage somewhere. Kama tulinunuliwa manake tulikuwa madukani somewhere. Somewhere somebody hold us as the commodity. You understand? Imagine tulikuwa tumekuwa reduced to that level kwamba sisi tumegeuzwa bidhaa tu na mtu mwingine. Anaweza kutumia anavyotaka yeye, anaweza kutupeleka anakotaka yeye. And then we were just there sitting. And then God in heaven said, no, my kids, my sons and daughters, my children will never be just placed on that area kama tu bidhaa, kama tu vitu vya kutumiwa. I will go miles, I will pay anything to get them. Now haishii hapo. Kununuliwa peke yake, that's the level of evangelism. It's only an evangelist can end up there.
Kwamba tunatakiwa tununuliwe kwa damu ya Yesu, na ninaachilia damu ya Yesu iweze kuokoa watu. Anaweza akaingia kwenye mtaa akaomba kwa Mungu, I want the blood of Jesus to save people here. I want the blood, I release the blood. Now, siku moja nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu, how do I get the city being saved? Akaniambia, you are saved or you are bought by the blood. Now, if you want the city to be saved, easy, send the blood of Jesus in every area that holds people. Kwa hiyo nikaanza kupita usiku maeneo ya Tips kule Kidimbwi, maeneo sijui ya wapi, and then I'm walking, I'm driving in the night. Ninaangaliaga, huwa napita mimi nakaa Oyster Bay na jirani yangu mimi ni balozi wa Turkey. Now, ukiwa unapita kwenye ile Tory Drive usiku, unaona jinsi ambavyo pale wavuvi kempo pale magari yalivyopaki pale. Saa hazijapaki pikipiki wala bajaji, cars. Manake mle ndani kuna bankers, mle ndani kuna directors, mle ndani kuna people with money to buy cars. Then they have money to buy fuel. You understand what I'm saying? Then they have money for the service of the car. Uwe na uhakika wale watu wana nyumba ambazo zina parking. All right. Now when you look at that, kwa jicho la mwinjilisti, kwa jicho la mtumishi wa Mungu kama mimi, okay, kwa jicho la mfanyabiashara anasema, yeah, this guy is making a lot of money. Kwa jicho la mtumishi wa Mungu, and he's saying a lot of souls have been won by this guy. Huyu jamaa amefanya nini to capture all these souls? Now I started passing by. In the blood of Jesus, I release the blood of Jesus here. I release the blood of Jesus. The blood of Jesus will save these souls. I release the blood because I cannot get in there na kuanza tu kuleta injili. But one day I surely promise you, sir, ukisikia kesi uzuri bishop, nimekwambia in advance, Sanhedrin wakiniita utawaambia this young boy, he told me in advance. Now the Holy Spirit just told me, send the blood, because the blood can buy. Men can fail to convince people, but the blood can buy. That's the easiest way. That's the easiest way, sir, to win souls. We send the blood. Tunaipeleka damu ya Yesu because by the blood we are bought. Now I started passing. So I could go and park my car. Nikaanza kupita kwenye zile gari za watu wengine. Au anakuaga Wamasai pale wanalinda. Napita pale nje anasema kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu. Mwenye hili gari simjui, lakini damu ya Yesu tamfuatilia. Naachilia damu ya Yesu hapa. Naachilia damu ya Yesu. May the blood of Jesus go with this and talk. You see, the beautiful thing about the blood of Jesus speaks. It has a way to convince people.
Yes, sir.
Damu ya Yesu haimsubiri mwinjilisti. Yenyewe kama yeye, Biblia inasema damu inanena. Damu inanena. Damu inanena. Damu inanena. And that was the secret of transformation of my ministry. Ndio maana ukiangalia mle ndani hawajaingia watu ambao kwa kweli they are Christian original. Ukiangalia kwenye kundi ambalo Mungu amenipa neema ya kulichunga, many people wana kwa muonekano wa nje bado wanahitaji neema ya Bwana kukaa sawa. You know why? Because many of them, they have been forced to come. Na sijaacha. Because the more I preach and the more they are coming, it's like the more the guy is getting other people. So that's my stress. That's what makes me not to get fat, sir. I'm trying to eat, but whenever I start to eat, I think of those people. I think of all this area. Kwa sababu ukweli ni kwamba wale sio wazee mle ndani. Do you understand? Ile ni robo tatu ya vijana wa nchi iko mle ndani. So you can understand the level of the nguvu kazi ya nchi ambayo shetani ameihold. As we are going to 2025 kwenye uchaguzi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, I was passing through the policies and the documents za serikali na maandalio yao kwa uchaguzi. They predicted kwamba 75% ya wapiga kura wa mwaka 2025 ni from 50 to 20, because most of the 60s to 70s to 80s are not there. And even those who are there, the interest to vote is It's not there. So whoever that will win next year, he has to have influence enough to the young people. Now my heart was, sinaona hapa, hata humu ndani tukiamua kujiangalia humu ndani, robo tatu is that age. Now this is the challenge to you old men, kina Mzee Swai, what are you impacting to us? Mnatuachia nini kwenye mwili wa Kristo? And this also is the challenge to us young people, kwamba will the church move after our fathers have gone? Will the church take another level? Are we really going to have another impact like the way our fathers did? So those are things that goes on in my mind. Haya ni mavitu ambayo yanapitaga kwenye akili yangu na ufahamu wangu, alafu yananipelekea kujiuliza maswali. Are we preaching the right message? No, that's where I was going now. Your story yote ni kukupelekea kukwambia kwamba today I'm going to preach to you the right message.
Amen.
Because that's the only place ambapo itamfanya mshirika anapotoka nyumbani kuja Jumapili kanisani, haji tu kwenye community church, haji tu kwenye community kwamba kucommunion na wengine. No, Biblia inasema hivi, tusiache kukutanika kama ilivyo desturi ya waaminio. Sio kukutana kwetu kunatakiwa kuwe propelled na level fulani ya imani. Lazima tujiulize swali kama Word Alive, hivi sisi level yetu ya imani iko wapi? As corporate, as an organization, but imani yetu individually. What are we believing on? Sisi tunaamini katika nini? Our motto is very clear. The home of faith. We know by the integrity of the scripture, anasema kwa imani. Waebrania 11 ameeleza yote pale, kwa imani mavitu yaliyofanyika. And then there is a place anazungumza, anasema hivi, mtu yeyote akiwa na imani kama chembe ya haradali, ana uwezo huyo mtu wa kuhamisha milima. Ana uwezo wa kuuambia actually mlima usiosikia, usio na masikio, usioongea, ana uwezo wa kuuambia huo mlima ng'oka ukajitose baharini. Maana yake if this is the home of faith and we know by the scripture kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu, and this is Word Alive Church, maana this is the place where the word of God is preached. So tunategemea kwamba this is the place where faith is being built and released.
Yes.
Why? Because there are mountains in the next week that I'm expecting these people to take them away in their life.
Yes.
Kwa maana yake idadi ya watu wanaolalamika kwenye nchi hii, sisi tunatakiwa tusiwemo.
Yes, sir.
Because every Sunday the faith is cultivated in us to attack a certain mountain.
Amen.
Kwa hiyo maana yake hatuiendei siku sisi tukitarajia itakuwa njema tu, tukitarajia itakuwa tambarare. Sisi tunaiendea siku tukitarajia kwamba kutakuwa na milima, ili kwamba hata kama haipo tuitafute hiyo milima, because we have what it takes to grind mountains.
Amen. Amen.
Haya yasiyo tu maneno ya kuencourage one another, yasiyo tu maneno ya kujitia moyo. No, yawe ni maneno ambayo intentionally we are seeking mountains to grind.
Amen.
Kiasi kwamba hata usipoiona milima, itafute, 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 itafute.
Yes, sir.
It is not enough to say I thank God I don't have any challenge. No, no, no. It's not enough, kwa sababu kila wakati nilikuwa naambia watu jana, kila wakati ambapo wana wa Israel walikuwa na utulivu na walikuwa na kubweteka, God made sure he brings in a challenge. Atawaletea hata mtu wa kuwashawishi watende dhambi, because God doesn't like people to stay comfortable. God wants them to aim higher all the time, to aim for another war all the time, to aim for a big thing all the time.
Yes, sir.
It's a very important thing to understand.
Yes.
Very important.
Yes, sir.
Kama mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na imani inahamisha milima, maana yake imani ni maisha. Maana yake mwenye haki ajitarajie tu mapema kwamba maisha yake ni milima.
Yes, sir.
Oh, you didn't get that. Kama mwenye haki wangu ataishi kwa imani, maana yake mwenye haki ataishi kwa milima, because it is by faith we remove mountains.
Yes, sir.
We are the pace setters, the road makers, mountain grinders. That should be our mentality. Yani we shouldn't live our life expecting tomorrow will be better. No, we should wake up knowing that tomorrow will be hard and I'm ready to face it.
Amen.
It's a very petty and cheap message when I say tomorrow is going to be better. No, no, no. For the matured, I should tell you, tomorrow will be hard and we are ready to face the hardness.
Yes.
There is a very interesting story in the Bible. Unajua kwa nini napenda kuja kuhubiri Word Alive? I rather come here kuliko kwenda kuhubiri sehemu nyingine ambayo kwa kweli nitalazimika kusoma maandiko. Word Alive is a place where when I mention a scripture, they can just flow with it.
Yes.
So it gives me a pleasure of not going back to the Bible all the time. I can just flow. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now, there is a place in the Bible, very interesting. Biblia inasema wana wa Israel walipokuwa wakitoka nchi ya ahadi, na nyinyi mnafahamu zile nyimbo za zamani za kwaya walikuwa wanatuwekea wazee wetu Ulyankulu. Kuna kawimbo kamoja huwa nakakumbuka sana. Sasa mambo hayo yaliwapata hao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zama. Angalia, angalia, we ujizaniae kuwa umesimama. Mnakumbuka kwa wimbo? Kipindi kile tuna kaseti za Panasonic, ikijinyongoloto unatoa unapiga piga kidogo pa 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 pa, afu unaweka tena, wa mzigo unaendelea. Now from that song I never understood that that was the scripture that was in the Bible. Kumbe mambo yaliyowapata wana wa Israel, it was the picture of our life, ya sisi ambao tunamfuata Kristo, ya sisi ambao tumeamua kuokoka na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Now yale maisha yale, Biblia inasema hivi, wakati wanatoka kwenye ile nchi kulikuwa na njia ambayo ilikuwa ni fupi ya wao kufika kwa haraka, njia ya karibu kabisa, ya karibu kabisa. Now to prove that to you, kwenye Mwanzo 47 na 48, Yakobo wakati ameshafika Misri, yuko kwa Yusuf tayari wameshapata chakula na wamepata assurance kutoka kwa Farao ya kwamba watakaa kwenye mji wa Gosheni, Egypt ya Ramesses. Wakati wameshahakikishiwa kwamba watakaa pale, then Yakobo wakati ana agana nao na anagana na Yusufu, Biblia inasema hivi, zile siku zake za mwisho zilipofika, kwenye Mwanzo 48, Yakobo anamwambia Yusufu wakati amekaribia kufa kwake na mwili wake umeshadhoofika, anamwambia Yusufu maneno yafuatayo, anamwambia kwamba nihakikishie kwamba hautanizika hapa, because I know you are a leader in this country, na hao watu wako tayari kukupa ardhi sehemu yoyote, na kama mzazi wa kiongozi nitazikwa kwa heshima, but I don't want to be buried here. I want to be buried where my fathers are buried. Akamwambia, ninaomba unihakikishie kwamba utaenda na utanirudisha mimi kwa baba zangu. Lakini pia mnakumbuka the story, the Bible has it kwamba wana wa Israel walipokuwa wanakuja kutafuta chakula kwa mara ya kwanza, walikuja kaka zake wakubwa Yusufu, wakapewa chakula wakaondoka. Yusufu baada ya kuwatambua, alafu akawaambia mtarudi tena, wakaenda na kurudi. Kwa maana yake it was a place ambayo wangeweza kwenda na kurudi at any time without any challenge. Kwa tuwe na uhakika kwamba nchi ya ahadi ilikuwa ni fupi sana, ilikuwa ni pafupi sana kutoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaandikia, nchi ya baba zao. It was very short journey. Probably according to the researchers wanasema maybe 3 days of walking distance. By flight is just hours, few hours. Egypt to Cairo, I mean Cairo to Tel Aviv ni very few hours. Even when you Google there, utaona ni few hours by flight. Very few hours. Now, inawachukuaje hao watu miaka 40? Mahali pa masaa machache. Let's say walikuwa wanatembea mahali pa masiku machache. Let's say hata wangekuwa wanatumia wiki, mahali pa wiki chache ambapo wangeweza kufika na kurudi. How can these guys walk for 40 years? And then God is telling us something that is hidden behind there, kwamba tatizo la hawa watu Ni mentality zao ndio ziliwafanya wachelewe. Mtumishi wa Mungu, nisaidie kusoma
Kutoka sura ya 13 mstari wa 17.
kitabu cha Kutoka sura ya 13.
Mstari wa 17. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao.
Walishaachiwa sasa, wameachwa ili waende. Nasoma Exodus chapter number 13 verse 17. Wameshaachiwa waende sasa. These people are ready to take over their country. Amewaacha waende.
Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti.
Aliyekuwa anawaongoza kwenye ile njia ni Mungu, lakini hakuacha. Kumbuka kulikuwa na nguzo ya moto mbele na nguzo ya wingu ilikuwa inawafuata usiku, nguzo ya wingu usiku, nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku inawaongoza. So they were following the pillar of cloud. Fire by night, cloud by the day. So wanaelekea wanakiifuata ile nguzo. Mwandishi anatuandikia hakuacha waifuate njia ya Wafilisti. Kuna njia inaitwa njia ya Wafilisti. And when you read the Bible, adui wakubwa wa wana wa Israel miaka yote walikuwaga ni Wafilisti. Mtu aliyempaka Daudi promotion alikuwa ni Mfilisti. David was firstly and for the first time is known. Kumbuka Mungu anampaka mafuta Daudi kwa siri kupitia Nabii Samueli. Anampaka Daudi mafuta kwa siri. So God knew in heaven that this guy is a king, can be the king. But for the interest, for the purpose of interest ya Sauli aliyekuwa bado yuko madarakani, japokuwa nimemkataa, but I have to do things orderly. I love God. He's a God of order. Nimemkataa Sauli sawa, lakini if I operate this mission ya kumpaka huyu jamaa mafuta openly, there will be a danger. This guy will be on the risk. Now imagine mpaka dakika hii, pamoja na mavurugu yote Sauli aliyomfanyia Daudi, hakuwa anajua kwamba alishapakwa mafuta. What if he would know? So just Sauli just felt it. Sauli alifeel tu ndani ya moyo wake, this boy is coming up to take this chair. He's coming up to take the throne. He's coming up. Hakuwahi Daudi kudeclare interest ya kugombania ufalme. Hakuwahi. But by the articulations of life, Sauli alikuwa akimstudy Daudi, anawaangalia watoto wake aliowazaa, alafu anamwangalia na Daudi, anawaangalia kina Jonathan, alafu anamwangalia na Daudi, anasema without doubt this boy is coming up.
Yes, sir.
Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Manake whatever that is about to take over, we can see it by the attitude of life. The way David is facing life, the way David is facing everything, it can tell us clearly this man has aimed to take over the country. Anapakwa mafuta kwa siri. Baada ya kupakwa mafuta, Biblia inasema hivi, siku moja tu isiyo na jina, mfalme ametoka kwenda kupigana na watu wake, wameenda kupigana na Wafilisti. Wafilisti wakatengeneza the mode of war, the mode of the battle. Epuka sana, ogopa sana adui yako akutengenezea the mode of the battle. Manake you have to fight according to his style, not your style. Wewe umejipanga kama Sauli na jeshi lako kwamba tutaenda tutakata mapanga, tutaingia kwa hivi, tutazunguka kwa hivi. Sasa ngoja. Vita hii hatutapigana hivyo. I will just come out. Tupeni na nyinyi mtu mmoja. Ilikuwa ni kubeti. Wanafanya gambling. Do you know hata hizi vita zinazoendelea duniani ni gambling of the rich men, for those who didn't know. Yani nchi zinaweza zikaingia kwenye vita, lakini rich men are gambling. Rich men are selling their things there as the war is going on. Yani unaona vita inayoendelea Kongo ni watu wamekaa mahali wanapiga minada. Oh, you didn't know, these are undercover stories. Wako casino, they are gambling. This will happen. This will not happen. This will happen. This will not happen. Alafu akisema, this will happen. Anasema, let's watch and see. And then these men are going behind the scene to feed in for their country. Ni kama vile timu za mpira. So it was a gamble. Mfilisti akasema hivi, you guys come and then Give us one guy, akinipiga mimi, tutawatumikia. Hamhitaji kuwaua watu wote. Na nikiwapiga nyinyi, nyinyi mtatutumikia. Sauli akasema, yes, this is good. But nani ataenda kupigana? For 39 days, the country is on delay. Miradi imesimama, shughuli zote zimesimama, hakuna kazi yote ya maendeleo inayoendelea. Wamama wamemisi waume zao nyumbani, watoto wamekosa mababa, because all the fathers are there waiting for who will go ahead of us. Because ukiangalia ile vita juu juu, unaweza ukasema tu za walienda wakapigana, Daudi akashinda. No, no, no. Think in terms of the political leader. Maana yake pale wakati ile vita inaendelea, serikali yote ya Sauli imestuck. Wote wanaangalia kitu kimoja. Kwa kama kuna miradi ilikuwa inatakiwa iendelee, we may cease. So there is a delay of everything for 39 years just because there was one guy very scary talking. Mifumo inapoongea, mazingira yanapoongea, yanatisha mioyo ya watu. So people are not taking any step because wameshakaririshwa mambo fulani. Mifumo imeshawaambia vitu fulani. So they cannot take any move. Why? Because wanasema hivi, nyinyi hamna uzoefu. Huyu Goliati amekuwa akipigana vita masiku yote, amekuwa akipigana vita maisha yake yote. So you have been told stories about Goliath. You have been told stories za maisha yako, maisha ya Goliati, ambao watu wengine wanasema hivi, uzoefu wa hii biashara ikogo hivi. So you are not taking any step kwa sababu umesikiliza story nyuma ya hiyo biashara ambayo unaogopa kuianza. Umeambiwa Goliath lako unalotaka kuliface limezoea kuwafanya watu hivi. So watch out, usije ukaingia na wewe ukajikuta umekwamia pale pale. So now unajipanga, unasema hivi, let me wait. As you are waiting, time is living. Watoto wako wanasubiria wahame aina ya shule, wahame aina ya nyumba. Kuna miradi inaacha kwenda, kuna vision hazitimii sasa, because a daddy is somewhere waiting, waiting on how he can penetrate kwenye ile Goliati aingie pale. There comes an anointed man. There comes a boy who is anointed. Oh, by age is disqualified, by the anointing he is fully qualified, ready to take over and solve the problem. By age, my brothers and sisters, we may not be qualified, but by the Holy Ghost, this country will be on our hands. By the Holy Ghost, the future is secured. By the Holy Ghost, we can open doors that our fathers have never opened. There is a reason why we must understand why the Holy Spirit. Kulikuwa na ulazima gani wa Mungu kutupa sisi Roho wake? So that we may understand kwamba kwa Roho Mtakatifu age is nothing. So some of us, namshukuru Mungu kwa ajili ya wazee wetu ambao wako humu ndani. But let me talk a little bit to my brothers and sisters, please. By age and by the reason of the stature and everything, tunaweza tukawa tuko unqualified into some places. Pastor, by age you may not be qualified to be here as a senior pastor. But man of God, I'm here to encourage you in the name of Jesus. It is by the anointing. It is by the Holy Ghost. Wewe ndo utaslay giants wa hao watu. Wewe utaondoa magoliati wa hao watu. By you, these people will win their life. By you, these people, they will secure business deals. By your blessing, sir, these people, they will open doors. By you, it is by the anointing upon your head. You are not trusted by the reason of anything. Can I go in a personal level? This old man that has been trusted by God to start this vision, he has a son. It's not by the familiarity or what. This man is led by the Spirit. And mind you, that man is anointed, is talented, is gifted. But this man heard the voice. Heard the voice. Now, this should be also the picture of everybody of us here. That it is not by anything. How we shift buttons in the spirit. It's not by biology. It's not by blood. No, it's by the anointing and by selection of grace. We thank God for our brother. He's anointed and very ready To secure the vision, but by the anointing. Hii inatuambia nini? Manake every one of us, kila anapokuja kwenye ibada, kumbuka my message is this: ni wangapi kati yetu we have a vision of the service? What are we in vision tunapokuja ibadani? We are coming to receive what? We are coming to hear who? Kwa sababu niamini mimi, aliyeaminiwa na Mungu kwa saa hii alikuwa katikati yetu huko. Alikuwa anapiga drums tu hapa. He's just a church boy. But why now? Why him? Please, you will forgive me on my openness level, but because I want you people to grasp the vision.
Yes, sir.
Because it is when all of us grasp the vision, we can take this ministry to another level.
Amen.
When we are now coming to the service knowing we are not going to hear a man, we are going to hear an anointed man.
Yes.
By the anointing, yokes will be broken. By the anointing, mountains will be shifted.
Yes.
Then we are coming to draw from him the anointing that is upon his head.
Yes, sir.
Then you hear the Holy Spirit is saying, it's not by power, it's not by might, but my spirit says the Lord. Now, kila mmoja katikati yetu akija na moyo wake wa utayari kupokea from the anointed man, then ajiambie, what is my vision? When wewe kuja hapa, umevuka makanisa mengi njiani kuja hapa. What is the vision? What are you looking for? What is the vision? Because if we lack that, Biblia inasema pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. Pasipo maono watu wanaangamia. There is perishment in any place where there is no vision. Now, haitoshi pastor kuwa na vision peke yake. Haitoshi bishop kuwa na vision peke yake. Haitoshi family members kuwa na vision of the church peke yake. But it is more enough when even the members of the household to have the same vision. Brothers and sisters, do you know the Babylon Tower haikujengwa kwa sababu people they had money? God was not worried of their finances. Nah. God was worried of their language, of their oneness. Mungu hakusumbuliwa kabisa na material walizonazo. Mungu alisumbuliwa na umoja wao, ile oneness yao. That's what disturbed God. And says, by this, hawa watu hakuna atakayewazuia. By this, they are of the same language, they are of the same understanding, they are on the same mind. Tukimwachia mzee Swai peke yake, will not finish it. Na niwaambie kitu watu wa Mungu. If we can have houses of millions of millions of money, of 40 million, 100 million za kukaa sisi wenyewe, we can decide and create our own. That thing, do you see that? That thing. It can turn to become a recreation center. Yani watu wanaweza wakaja kutoka duniani, wanakuja tu kushangaa nini kimetengenezwa Tanzania, Dar es Salaam, Kimara. Kwamba kila mmoja wetu haweki sadaka yake, haweki fedha yake kwenye maono ya mtu. That's why I had to say it is not about the family. You need to know this is a spiritual work. That's why this man was ready to hear God. Sio kazi yake, ni kazi ya Mungu. So God is giving us an opportunity ya kupanda kwenye kazi yenye mafuta yake.
Amen.
Sio mradi wa mtu.
Yes, sir.
Huu sio mradi wa mtu.
Yes, sir.
You can literally know kwamba huu sio mradi wa mtu by the way the man is releasing the succession plan. You can literally see that this is godly vision. Sometimes jirani anayewaangalia anaweza akawa na jicho zuri la kuwaeleza ubora wa nyumba yenu kuliko nyinyi mlioko ndani.
I knew for sure. Bishop, you knew my father in the Lord very well. I knew for sure that vision was not his. It was divine and godly. Even on his sickbed, he knew exactly who is the guy fit for the vision. My father in the Lord has a son who is a pastor. He has a son-in-law who is an apostle. But right on the state, mama akiwepo, hata kwenye uwepo wa mama, she was, as sons we were looking at, see, kwa namna ya nje, I asked you, bear with my mode of operandum tonight, this afternoon, because I'm going to be very open and deep. Is that okay with you? Are you not going to be offended?
Yes, sir.
I don't care anyway, for real. I'm sent by the Spirit of God. But I just want to make sure that we are sailing in the same boat. You should understand huyu mtu wa Mungu anazungumza kitu gani. Mwenyekiti wa baba, when you are gathering men to do this work, you should know it's not the vision of the man. Trust me. As close son, I knew for sure. Maybe, you see, mnaweza mkawaza, maybe this, maybe this. It is when your father is opening his true heart now and showing you, hii sio kazi ya mtu. Hii sio kazi ya mtu. Hii sio kazi ya mtu, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo he will do it as it is pleasing him. Mimi kama mtu naweza nikawa na matakwa yangu, lakini kama Mungu atakavyo ndivyo itakavyofanyika, because I want to go well. I want to go well. In the end of the day, I told you, the truthness of the man of God is not measured by how powerful the sermon is. It is measured by how conscious he is to the rapture.
Yes.
Because rapture always reminds us of our accountability. How did we treat the work of God?
Yes.
So kama watumishi wa Mungu, tunaishi kama watu ambao tunaanzishaga vitu tukiamini kabisa sio vya kwetu.
Yes.
So we are investing knowing for sure it's not ours. Now you know, hatujengi kwa ajili ya hapa.
Yes.
Tunajenga kwa ajili ya kule tunakokwenda.
Amen.
Please be motivated this morning kwamba Mungu hajakuweka kwenye maono haya ili tu uwepo, tu uwepo, uwepo.
Yes. Yes.
Mahali popote penye agenda za Mungu ni kwa sababu Mungu anayo kazi ya kufanya na mtu. Listen to me. This is what dawned into me this morning wakati nakuja. I heard the Spirit of God speaking. If God cannot get it through you, then he cannot give it to you. If God cannot get it through you, then he will never give it to you. Kama Mungu hawezi kukipata kitu kupitia wewe, hawezi kukupa wewe. It's so easy now kuona kwamba sina fedha ya kitu fulani, sina pesa, sina pesa. But the question is, Mungu anaweza kuipata pesa through you. Mungu anaweza akawa na jambo lake, alafu ukawa tayari kusema hivi, I have this 20 million, but God, I think kwenye nyumba yako there is 1, 2, 3 thing haijakaa sawa. I can be ready to release 10. I know watu wa Mungu tunafanya, so far tumefanya. But let me tell you something. I'm not here to say kwamba nahamasisha harambee. I'm just telling you this is a room God has given us to do our sacrifices. Zamani watu walikuwa wanaenda kutoa kwa miungu yao kupata next level. Ukikuta mahali popote madhabahu inajengwa, nyumba ya Mungu inajengwa, do you just have this in your mind. God ametengeneza promotion plan ambayo ni haraka kwa watoto wake, ili watoto wake wajenge madhabahu. Usalama wa kesho zetu hauko kwenye how much we can invest into our project. Let me give you the sad story of a rich man. Mwambie jirani yako, sad story of a rich man.
Sema habari mbaya ya mtu tajiri au habari ya huzuni ya mtu tajiri. Rich man invested. Alikuwa anakaa Arusha. Probably baba unaweza kuwa unamjua au watu wanaotokea Arusha wanaweza wakawa wanamjua. Very, very rich man. I will not mention the name, but by explanation you might know the person. Ambaye he robo tatu ya hoteli kubwa Arusha zilikuwa ni za kwake. Very rich man. And the days Mzee Kikwete, he was a friend to the president. Actually, he was a friend to the president, to Mkapa, the Kikwete. He died in the season ya Magufuli wakati anaingia madarakani. But he was very wealthy, very strong and rich man. Built big hotels, including Grand Melia before it was his, kabla hajaishift kwa watu wengine. He had these great hotels. Yani huwezi ukafika Arusha ukakuta hoteli kubwa by then and then ukajua ni ya mtu mwingine, ni ya kwake. And the whole of Arusha knew that. Think of all big hotels that you know in Arusha. All of them. Big hotels that you know in Arusha. That man died. It's not even the story to kuhide kusema kwamba inawezekana wengine hamjui basi ni feature. No, no, no. It's clearly seen. It's clearly seen all the great hotels, 5-star hotels in Arusha, they are turned into desolate place. Zinageuka kuwa ukiwa, mapango, mapanya yako pale, mavitu yanaoza mle ndani. Big hotels. Big hotels that man invested and everybody was happy. Mzee Swai atakuwa anaelewa ninachokisema, obvious. But watch. After the man went, akaondoka, saa yake ikaondoka. There is no one single son or daughter who is smart enough to run anything that the father left. Na wana mikopo isiyolipika kwenye mabenki, na hata hiyo ambayo inaweza kulipika inalazimisha wauze vitu baba alivyovitafuta. So this is a wake up call. Kwa hiyo kumbe mwisho wa siku tutakusanya, alafu kwa sababu watoto wetu wako desperate na hawako tayari kuuana, watasema hivi, tugawane bana, tumalizane. So it will be sold in a very cheaper price, kiasi kwamba marehemu baba yao kokote aliko, sababu the Bible says wanapokuwa kule kuzimu, whether ni kuzimu au mbinguni, wanaona yanayoendelea. You remember the story of the rich guy who went to hell? Akasema, akawa anamwambia baba Ibrahim, ninao ndugu sita. You remember? So these guys will be watching. Oh, when we are gone and no longer here, when you look on earth, you see, this is the story that I was taught by my spiritual father. Ikanipelekea kuwa mtu ambaye I love investing in the kingdom. My sister is here, she knows it. I was crazy investor to the kingdom, not because I wanted the attention of the pastor, but because I understood the message and the vision. Right now, everything that I'm reaping on, sio kwa sababu I work so hard, sir. No, it's because the blessings are flowing. And they are not flowing just because for me to have money and to eat. No, they are flowing because God knows He can only get through me.
Yes.
Unafikiri milioni 10 kwenye benki hatuna? Ziko, but we feel comfortable when we see them. And then Biblia inasema kabisa, the Bible inatuonyesha saving plan ya kingdom. Kama wewe ni mwana wa Mungu, anasema wekeni hazina mbinguni. Now this tells us how much we don't trust in heaven. It tells us because kama ametuambia wekeni hazina mbinguni, and sisi tumeweka hazina CRDB peke yake. It tells us how much we don't trust heaven, though we look like we are going to heaven. We look like we truly, we are interested to go to heaven. Ukiuliza hapa wangapi wako tayari kwenda mbinguni? Haya, tunyoshe mikono jamani. Wangapi wako tayari kwenda mbinguni kwa Baba? Ina maana parapanda kila nyama mwendi? Simaanishi leo, msiogope. Nazungumzia wangapi wako tayari kuingia mbinguni parapanda ikilia.
Unajua ile maana ya wekeni hazina zenu mbinguni? Maana yake Yesu anatuambia hivi, if you cannot trust heaven by investing into heaven, how can you go in heaven that you do not trust into investing in?
Yes, sir.
Kiukweli ukweli utagundua sisi tunaamini katika mbingu, lakini tunadhania hii kazi ya dunia ni ya duniani. Na tuna nyimbo zile za zamani wazee. Mimi Mungu nasema wazee tunawashukuru, lakini kwa kweli kuna mahali mlitupeleka pagumu sana. Zile nyimbo za kwamba mambo yote tutayaacha, majumba tutayaacha. Kwa hiyo hata tunapowekeza tunawekeza kana kwamba tuweke hela za nini? Pastor, the plan is too big. Ile yote ya nini wakati tutayaacha? Makabodi ya nini? Matata yale, ofisi kali kama ile ya nini wakati yote tutayaacha? We do not know that as we are doing it here, the transaction is recorded in heaven.
Amen.
It's a wake up call.
Yes.
It's a wake up call. Because hatuna guarantee za kesho. It's a wake up call.
Yes, sir.
It's a wake up call. If we truly believe in heaven, what are we doing showing God that we trust it?
Yes.
We believe in it. Do you think most people have been lied to, I think, kwamba kitu pekee kinachoonyesha ya kwamba sisi tunaamini mbinguni ni ile kusema Bwana Yesu, leo hii ninatubu dhambi zangu, unitakase kwa damu yako ili kwamba siku moja nirithi ufalme wako. Mtakalofunga duniani limefungwa mbinguni, mtakalofungua duniani limefunguliwa mbinguni. So whatever you do here, it has an implication in heaven. Whatever you do here, whether you give 2,000 or you give 2 million, whatever you do, it has an implication in heaven. I was very young and desperate to thrive. Wakati naanza utumishi na Mungu akanijalia. For the first time I gave my pastor a car. Let me give you that story. It's a very inspirational story. It changed my life. It changed my life completely. Because I will not believe into your anointing, sir, if I cannot invest to the spirituality of you. I must be so ready to see you that you are able to give me life. That's what will push me to invest into your life, sir. If I am not, naweza nikaja kwako nikawa very good close to you. I learned that. I was close to my pastor, very close. When I say very close, I mean very close. To the level that I was considered one of the biological son. I loved that man with all my heart. Sina maana ya kudharau uwepo wa babangu wa biology, lakini I tell you the truth, sir, that man took the place of the father. Today is Father's Day, so let me appreciate him a little bit. He took the place of a father in my heart to the extent when he was gone, I was mourning as if I lost every father that I had. People don't know about my biological father. He is alive, but I lost a father in him. So he was so much into me. But my closeness to him would never allow me to familiarize with the anointing that he has. I knew exactly what I want. I'm not there for the greetings. I'm not there for him to appreciate me. No, I was there to serve for the spirituality. I was looking at what will make me grow so fast. What will make me win life so fast. So I was drawing from him every grace possible. Mtu mmoja aliwahi kusema, when you know how great you are going to be, or when you know how strong you are, and you know how violent you are, you need a teacher that can control the fire.
Yes.
So I knew that. So that made me Invest all that I can because I was longing to get the grace. To get the grace. I remember I would tell him always, I want, it was one of his birthday, nikamwambia hivi, I want the grace. I was 30 years old by that time. Nikamwambia hivi, I want to be having the body of 30 years boy, but to have the wisdom, the mind of 68 years old man. I want to think like you. I want to present myself. I want to talk senses like an old man. I want to feel when I stand in front of people, people should say, an old man is talking.
Yes.
I want old men to feel comfortable when I'm around them. Not for the purpose of bragging, sir, but today, all that I consider my closest friend, they are 60 and above. 60. Pastor amewahi kufika nyumbani kwangu. He knows what I mean. Wageni anaopishana nao. Old men, rich men, wealthy men of the country, they knock at my door asking for wisdom. For wisdom.
Yes.
And they are okay to say, Pastor, we cannot come kwenye ibada zako. We just be okay with that. But we know surely we can get it done through your wisdom.
Yes.
It was just juicy. I was in Zanzibar to be given a land by an old man. Land close to the beach. Alianza kujenga hoteli miaka 20 iliyopita, ameshindwa kumaliza. So akaniambia, I think I'm too old now. I cannot do anything. And because I'm too old and I'm not strong, but you're vibrant and young. Understand? That man has children. But he said, no. The papers are here and we have agreed with my wife. This will be yours.
Amen.
We went with the valuer. He estimated that land is worth 7 billion Tanzanian shilling. 7B. Without any renovation. But can I tell you, sir? I remembered the moment I heard with my father. It would break my heart always when he says, mafundi wanataka hela and I don't have this one. I remember I would go to my account and clear the account to get job done.
Yes.
Anaposema wekeni hazina zenu mbinguni, sisi sote tunajua benki zetu na hazina zetu si kwamba tukiweka tutatumia siku ya mwisho. No. Hatuweki hela benki ili tutumie tukikaribia kufa. Tunaweka hela benki ili ukitokea changamoto tuitumie. Now the question is, when we ask heaven for a supernatural supply, what have we invested?
Yes.
What have we invested? We trust for heaven to supply, but hata heaven yenyewe iko willing to supply, but it has nothing to supply because in your account, I believe I'm talking to somebody here. I believe I'm touching your life today.
Yes, sir.
We can only go to another level if we decide to treat the vision of God in a different way.
Yes.
The sad story of the rich man, he left everything and nothing inaweza kuendeshwa na watoto. Wanagombana, wanapigana kila siku. Ndani ya hao watoto kuna wengine ni matatizo kabisa. The father is not there. Everything he left, watoto wanagombaniana. Wanagombaniana to the extent now they cannot rebuild anything. So they end up selling everything. Na kisichoweza kuuzika kinabaki kama gofu. Nenda zunguka mle Arusha. Utakuta kuna mahoteli makubwa kabisa yamekaa kama magofu, hayatumiki. People there are still in argument. Wana argue tu, wana argue tu, wana argue tu. There is nothing they can do.
Why? Because my question should be, when the rich man was investing, what else he invested for the kingdom, for his sons, for his daughters? Sisi tunafanya nini tulio hai? Biblia inasema hivi, Kornelio alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, na watu wanaozungumzwa pale hawakuwa tu watu wa barabarani, because watu wengi wanafikiri alikuwa anawapa ombaomba barabarani. No. Utaka kujua hakuwa anazungumzia ombaomba, na Mungu hapendi ombaomba. Angalia Petro alichokifanya kwa ombaomba aliyekuwa amekaa kwenye mlango wa geti. Anaambia sina fedha wala dhahabu. We don't give money to ombaombas, we give them gospel. That's what Jesus told us. Ametuambia tutahubiri injili kwa maskini. Sio tutawapa hela maskini. Because maskini sio maskini kwa sababu hana hela. Maskini maskini kwa sababu ya vile anavyofikiri. Maskini unaweza ukampa milioni 10 leo hii. Kama amezoea kuaga na 5,000, itaisha mpaka ifike 5,000. Pale ndo anapoweza kumanage kwa takalia pale. Hamjasikiaga wana wanaowini mabeti huko. Anabeti mwanangu, kitu kinaitika buu, milioni 100. Jamaa mmoja Morogoro aliwahi kubeti aka win milioni 100 Morogoro pale mjini. Kijiweni, kwenye kijiwe cha taxi. Aliwini milioni 100, 120. I know the story because my driver mimi nimemchukua kwenye kijiwe cha taxi drivers. I hired him to be my personal driver. So ananipa story, anasema yule jamaa alipata milioni 120. Ila alipoulizwa cha kwanza anataka kufanya, aliulizwa na vyombo vya habari. Jamaa alijibu akasema hivi, nataka kuonana na Wema Sepetu. I can pay anything. Trust me, Wema akaweka dau mezani. It's a true story. It's not even a story to hide. Iko hata kwenye YouTube. Wema akaweka dau. Kuweka dau, Wema akawa shifted Morogoro. After few weeks, yule jamaa mama yake anafukuzwa kodi ya nyumba. Yeye mwenyewe anafukuzwa kodi ya nyumba. Sasa hizi yuko pale pale kijiweni kama amevurugwa hivi. But once he had a lottery win of 120. Ila ndoto yake yeye ilikuwa ni aonane na Wema Sepetu. Hallelujah. I don't know what's your vision, what's your dream. Lakini hawa ndio ilikuwa ndoto yao. Huyo bwana ndio ilikuwa ndoto yake. Kaishia hapo. It's a sad story of a poor man. I pray for you, my brothers and sisters, ya kwamba kila unapotoka asubuhi kuja kwenye nyumba ya Bwana, usilitafute tu neno la kujaza Jumapili yako, kwamba uonekane Jumapili ulienda kanisani. No, no, Mungu anatakiwa ajue mbinguni kwamba huyu mwanangu wa kike wa kiume, huyu mwanangu anayo ndoto na kuna kitu anakwenda ibadani kupokea. Atapokea kule neno la Bwana, atapokea kule mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayompa imani ya kuhamisha milima yake ya kesho. To wind up my sermon, Sauli anawasubirisha taifa zima kwa sababu anashindwa kumuondoa Goliati because the anointing is no longer on him. Do you know it's a funny thing about anointing? When anointing is landing upon you, there is a way you will see things ambayo anointed man, a non-anointed person haoni. Mwenye imani na mwenye upako, kuna vitu ambavyo anaona ambavyo mwingine haoni kabisa hivyo, haoni hivyo. Kwa Sauli anaona haiwezekani. Amekaa pale na nchi nzima, nimekwambia miradi ilisimama just because we have a leader who is no longer anointed. Dangerous. Dangerous when a man of God is losing anointing. Dangerous when a son of God, na ninaposema man of God sizungumzii tu pastor anaosimama madhabahuni. Remember, Roho Mtakatifu tunampokea wote. So we are all supposed to be anointed. It's dangerous when an anointed man loses his anointing. Stagnation is inevitable. Now you cannot see things with an eye of anointed man.
Sauli kakaa ametulia na taifa zima siku 39. And then here comes a little boy just sent by his father. See, unaweza ukawa umepakwa mafuta na baba yako hajui kama umepakwa mafuta. No. How could you send an anointed man? Na ulisikia wakati anaambiwa kwamba atakuwa mfalme wa nchi hii. You are still sending him to take care of the sheep. I thought the man would enroll the son into leadership school. No, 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 no. Utachunga kondoo. Because baba alikuwa ana expect mtoto wake fulani, Shama, Eliabu. Inawezekana hujapewa privilege unazofikiri unaweza kupewa privilege. Inawezekana hujapewa nafasi uliyotamani ungepewa. Listen to me. It is not up to us to know if you are anointed or not. It is up to him who is anointing you. Kazi yako sio kujieleza sana kwetu. Kazi yako ni kutuonyesha how anointed you are. Mwaze Yusufu akiwa anatoa maelezo ya kujieleza. Jamani, mimi mama Potifa sikumbaka, sikumgusa kabisa. Wamenisingizia. You know, God was not interested. God was not interested kwa maelezo ya Yusufu to the extent he never allowed people to know is it true or not true. Do you know even in the Bible haijaelezewa kabisa kwamba watu wanasemaje, watu wanazungumziaje lile tukio. Najaribu kuwaza mitandao ya kijamii kwenye nyakati za Yusufu ilikuwa inasemaje, Yusufu kabaka au hakubaka? There was no explanation given because God was not interested kwenye innocence ya Yusufu.
Yes.
The moment you are looking for your innocence, God is not looking for that.
Yes.
God is looking for the vision.
Yes.
I want to make you a prime minister.
Yes.
I don't care by what they do to you.
Yes.
Wanayosema kuhusu wewe, I don't care. I care for what is going to happen to you.
Yes.
Sasa kusema jamani mimi sijahusika, sijahusika. I don't care. God is not even aware. Mungu hakufanya kazi ya kusafisha Yusufu, hakumsafisha. Mpaka dakika ya mwisho Yusufu hakusafishwaga. Yusufu anaenda kwa Farao na kesi yake ikiwa iko alive. Do you know Yusufu alitoka gerezani si kwa sababu aliwekewa bail au kwa sababu lawyer alimclear. No, mahakama ikumclear. Yusufu alienda gerezani, alitoka gerezani kwenda kwa Farao kusolve kimeo cha Farao. Maana yake nini? Dunia haiwezi kutuelewa kwa kujieleza. Dunia inatuelewa how we solve their dreams, how we bring answers to them. Hallelujah. I pray in the name of Jesus from this Monday, may God make you bring answers.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, ninayo mafuta ya kuleta majibu kwenye jamii yangu.
Jina la Yesu. Mafuta ya kuleta majibu.
I have anointing to bring answers.
I have anointing to bring answers.
Mahakama ikumclear Yusufu.
Yes.
You know, ili uwe kiongozi wa nchi, ili wewe uweze kustahili kugombania uchaguzi wowote, hautakiwi kuwa na kesi yote mahakamani.
Yes.
You have to clear it. Yusufu anakuwa waziri mkuu bila kuwa cleared. He was never cleared. There was no statement ya mahakama iliyosema huyu jamaa ni innocent. So God does not care for your innocence. God cares for how many answers, for how many things you are going to bring in the society. Hallelujah.
Amen.
Geukia nakwambia apunguza kujieleza mtumishi. Unajua mimi ningekuwa mbali sana. Yaani mama yangu asingeniacha nikiwa mdogo, ningekuwa mbali. Wewe. Mungu hana habari. Mungu anatafuta mwenye majibu. Mentality, mentality, answers mentality, answers mentality. Oh yeah, my mother is not here. My father is not here. I don't have people on my side, but I have God on my side. The Bible says, if God be on my side, who can be against me? Can I surprise you? Mpaka leo hii hatujui jina la Mama Potifa. But we know Yusuf by the name. Aliyekuchafua na aliyekusingizia mpaka kesho hawajui jina lake.
Yes.
Oh, shangazi yangu mimi alinyanyasa sana wakati nakuwa. They will never know the name of your aunt. They will know your name. Utakapoingia Chama cha Mapinduzi, utakapoingia Chadema, utakapoingia kwenye siasa, utakapoingia kwenye benki fulani na kuanza kuwa bank manager, they will never know. Nilikuwa nimeingia siku moja pale Kambarage House, makao makuu ya ofisi za NHC. And then ukiingia pale reception unaona picha za madirector tangu kipindi cha Mzee Nyerere mpaka picha ya aliyeko sasa. And then akawaza moyoni mwake, kwa ina maana mwalimu aliyemchapa viboko huyu jamaa picha yake hapa ipo. Imagine kama kuna mtu alimtukanaga yule jamaa wakati yuko shule. Do you know kwenye ofisi za serikali zote zina picha ya Mama Samia? Imagine mtu labda, let's say Mama Samia wakati anakuwa aliwahi kuwaga na mpenzi akampiga kibuti. Imagine kama kuna mtu alimwandamine wakati wanakuwa. You see, huyo mtu anaweza akawa amepaki gari yake na king'oro cha Mama Samia kinakuja, anamsubiria apite.
Amen.
Heaven does not care how people treat you.
Yes, sir.
It doesn't. It's you that cares. Heaven values more. What are you going to contribute? The purpose for living. The purpose for living. What are you going to contribute?
Yes.
Namuomba Mungu siku ya wababa inayokuja mwakani, katika jina la Yesu, tuna kina mzee Swai wengi.
Yes. Yes. Amen.
Lituume jambo la Mungu, lituume. Yaani lituume, tuamue tu. Yani ukitoka kazini kwako jioni umwambie mke wako, kama marafiki zetu wengine tunaofanya nao kazi wanapita baa kubadilishana mawazo mawili matatu, kama kuna mtu yote anakutafuta mwambie njoo kanisani Kimara Word Alive pale utanikuta. Hiyo ajenda yako tutaizungumzia pale.
Amen.
Do you know how it feels? How it feels when people are looking for your appointment. You are a director somewhere. You are a businessman somewhere. And people are looking for your meeting. And unaambia hivi, well, the only easy way we can meet is outside of my church. So they will have to drive and to come here. And you know, when they come here, they will say, so that boss, he worships here. And then najua una nafasi ya kumwambia hivi kesho. Jumapili bwana karibu. Unajua evangelism ya mtu tajiri ni tofauti na evangelism ya mtu asiye na hela.
Yes, sir.
There is a way mwenye hela ana tabia ya kusema hivi. Mwenye hela sasa hivi tunakukaribisha. Karibu, this is where we make our brains think fast.
Yes.
Come, this place we are taught visions, things. Na mtu akiacheki maisha yake, kwa kweli huyu baba amenishinda mimi kwenye kila kitu. Why am I not joining his God?
Yes.
I pray in the name of Jesus.
Yes.
Sisi ni nuru ya ulimwengu, sio nuru ya Word Alive, ni nuru ya ulimwengu. We have to go out there and shout out the light.
Amen.
One of my spiritual daughter aliitwa TRA juzi. TRA walikuwa na suspect kama ni mtu anayekimbia kodi sababu ya mauzo yake makubwa na nini. Baada ya kuitwa pale, anasema nilijua kabisa huko ibadani kwa sababu nilikuwa nikiangalia live YouTube tayari ulishapanda madhabahuni. So I knew exactly kwamba nilikuwa nimeangalia naona ibada imeshaanza. So at any moment ulikuwa unajiandaa kwenda madhabahuni. Nikasema nikikupigia simu sitakupata kwa namna yoyote. So I had to find a way ya kufanya wale watu wajue naongea na wewe. So alichukua simu akasema, baba, hey pastor. She was not talking to anyone. Wameniita hapa TRA. Of course najua unaweza kupiga simu sehemu yoyote. But it's okay. I can handle it. I can handle it. Akashusha simu akamuuliza unaongea na nani? Naongea na Pastor Tony. Pastor Tony huyu? Hata mimi mwenyewe namsikiliza, angalia clip yangu hapa. Angalia wewe. Sasa from that moment tukajikuta tunaanza kuzungumzia mahubiri kwenye kikao ambacho nitakiwa nishutumiwe Nimekimbia kodi. Nikamuuliza ulikuwa umekimbia kodi? Sasa niliwaonyesha vitu vya ripoti zangu za fedha na kila kitu. And then I was like, itakuwa tu ni watu wanakuchongea bwana. Itakuwa tu ni watu wanakuchongea. Sasa kafanya hivi, anasema akaanza kunielekeza, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Hii ukifanya hivi, ukifanya hivi itakaa sawa. Usijali. Sisi tuko kwa ajili ya kuhudumia. The light of the world. Who are we? Who are you? To your place. Daudi hakupakwa mafuta ili achunge tu kondoo wa babake. Alipakwa mafuta kuwaokoa watu wa Mungu. The Bible says anafika pale, pamoja na kwamba amewekwa tu kuwa mchunga kondoo, hakusema hivi, mi baba yangu hajanipa ruhusa. You see, when the anointing is on you, there is a way you will not allow any distraction. You can just move now. Daudi akasema, huyu ni nani? See, umetumwa kuleta chakula cha ndugu zako, but anointing will not allow you to rest. Anointing will not allow you to rest. When you are anointed, kuna vitu, kuna kero unazisikia ndani ya maisha yako, sio za kwako wewe. Kuna kero unazozisikia ni ile anointing iliyoko ndani yako. Ni Roho wa Mungu ndio anataka uhame huo mtaa. Hujaelewa ninachokisema? Ni Roho wa Mungu ndio anataka utoke kwenye hicho chumba na sebule uingie kwenye nyumba kubwa. Ni Roho wa Mungu, na Biblia inasema ni Mungu ndiye mwenye kutaka ndani yetu. Ni yeye ndiyo mwenye kutaka, sio wewe. Ni yeye ndani yako anataka. Aina ya nyumba unayokaa, mtaa unaoishi, marafiki unaotembea nao, sio wewe unajisikia kuacha. There's anointing in you inakataa. Inakataa kutembea na aina ya watu fulani. Inakataa kuongea ongea na watu fulani. There is a way anointing differentiates you. Na wala sio majivuno mtumishi, ni upako. Ndio kile nakwambia sijivuni, upako tu unasababisha. So automatically anaanza kuuliza, who is this guy? Wanamwambia this is the Philistine Goliath, and this guy is so much experienced into the things of war. Daudi akasema, I don't want that. I just wanted to know who is he. Because I want to know also atapewa nini. Because as for me, this is the job done. Wakati wengine wanasema Goliath is too big, we cannot attack him. David is saying he's too big to miss him. I can hit him from any angle. Just tell me what is this to be done. Oh, so by the anointing we can claim our reward. Oh, usiseme mimi nimepakwa mafuta natoa tu huduma bure. No, my friend. By the anointing you can purpose the work, you can do business. By the anointing you can do things and claim your reward. Ruhusu upako wako upange bei ya nguo zako. Ruhusu upako wako upange bei. Oh, I pray for that shop. Kuna watu wengine wanaweka ushirikina kwenye maduka yao. Wanaovaa nguo nafikiri wanaondoka na vitu gani? I pray for my client. Allow the anointing to create the price and go miles. We don't sell because the products are good. We sell because of our personality. Oh, you didn't know that? People don't buy things, people buy people. That's the reason why watu wakitaka kutangaza vitu vyao vikubwa hawatafuti watu wa kawaida, wanatafuta celebrities. Why? Because people buy people. So you should know you are anointed. Create the price and then go in the spirit. Katorabashentelebarahaya liposontalabagida ratabayakato. Oh, wakati wengine wanasema bei hii ni kubwa. Father, you are bringing in customer of this class. You are bringing in customers of this class. Bishop, this is the reason why Word Alive is the easiest place for me to preach. Because I have already named my price in the spirit. I cannot preach for everybody and to everybody. Kuna watu wengine hawawezi kabisa kunielewa, watu wa Mungu, nasema kweli, hawawezi kabisa. Kuna makanisa nipeleka, wale watu watatia huruma kuanzia naanza mpaka wanamaliza. I am only going to the places where I know my language can easily. I tell you, kuna maeneo siwezi kumaliza hata lisaa. But here, Nafikiri nalitafuta lisaa la pili sasa. And I didn't know that I've gone this far. Name your price. Buy the anointing. But you should know, where do we receive anointing? Church. So mi siatendi kanisani kwa sababu ni community thing. Siatendi kanisani kwa sababu ni Jumapili. I have a vision. I'm going to receive something to attack my mountain tomorrow. Kwa hiyo nyumba ya ibada kwako haigeuki tena kuwa kitu cha kwenda tu Jumapili na watoto wetu, tujue tulienda Jumapili, tulihudhuria. Mkicheleweshwa kwenye ibada kama hivi, unasema kwa kweli yule pastor alihubiri, kwa kweli kichakatazo yake ni moja tu, alipitiliza muda kidogo. You need to come out of here saying, now devil, bring in whatever that you can. I'm ready to attack back. Hallelujah. Let's stay alive. Let's stay. I bring in fresh ideas. I'm alive. Be alive in your business. Be alive. Be alive before your clients. Be alive. Be alive. Do you know? Ni kasumba ya dunia kwamba they don't want to relate with weak people. The reason why mnaweza mkasikia kuna wanasiasa wana scandals mbaya kabisa lakini hawaondolewi madarakani because they are bold and strong. Dunia haijisikii raha kurelate na weak people. Be bold, my friend. Wana wa Israel, Biblia inasema hivi, walitakiwa wapite njia ya Wafilisti. Biblia inasema japokuwa ilikuwa ni ya karibu, Mungu akasema wasije wakaogopa wakikutana na vita wakarudi Misri. Hiyo ndio Kutoka tulikuwa tunaisoma. Wasije wakaogopa wakashindwa kuendelea wakakutana na vita. So maana yake nini? Biblia inasema hivi, wasije wakagairi. So Mungu alijua hao watu. Na funny thing, mstari wa 18 anasema hivi, wana wa Israeli wakatoka Misri wakiwa wamebeba silaha. So I thought wakiwa wamebeba silaha, they were ready for war. Oh, sio kila aliyebeba silaha yuko tayari kwa vita. Kwa usisumbuliwe na watu wanaoonekana wamekaa kwenye ofisi. They are not ready. Usisumbuliwe na watu walio na hela. They are not ready. Money is a weapon, but not everybody is ready to use it. Wana silaha, but Mungu anasema hivi, hao wakikutana na vita watagairi. Now you know in the book of Joshua, walipotuma wapelelezi wale 12 kwenye kitabu cha Kutoka mwishoni, walipotuma wapelelezi wale 12, waliporudisha ripoti, wale watu walilia wakasema hivi, Musa, hatuendi. Waza tujichagulie mtu. Hapo wameambiwa tu kwamba kule kuna majitu. Hawakufika mtumishi. Unajua hawajayaona yale majitu. Walihadithiwa. Yaani unahadithiwa stories za mtu mpaka mwenyewe anasema, kwa kweli siendi. Kama ndo yuko hivyo siendi. Hujawahi kukutana naye. You don't know what God will do, but you're saying siendi. How many people wameahirisha kuchukua tenda za biashara, ku apply kazi kwa sababu tu wameambiwa pale kazi hawatoi tena. Hawatoi kwa wengine. But kwangu mimi namtumikia Mungu anayefanya njia pasipo na njia. Their story is not my story. Wewe umehadithiwa tu kuna majitu, ushaahirisha, siendi. Kwa kweli. Tukafe huko, awe. So many of people kwenye mwili wa Kristo, that's the way they think. Kwa stories za kusikia, kwa mambo yanayohadithiwa, wanaahirisha, hawapigi hatua. This is the reason why we come to church to be refilled. Biblia inasema Yoshua akawatia moyo. Yoshua akawatia moyo watu wa Mungu. Akawaambia asizimie mtu. Wale watu, wakati wengine wote wanaona wale watu ni majitu, hasa tukajiona kama mapanzi. Sikiliza tafsiri ya Yoshua. Yoshua anasema hivi, wale ni chakula chetu. Yaani mmoja anajiona ni senene wa kuliwa, mwingine anajiona ni mkate. Yaani Yoshua anaona that is bread. We just need some butter and prestige to put there up and then we bite them. But wengine wanasema hivi, we cannot.
Hatuwezi kwenda. Na wameandika hivyo kwenye Biblia, hatuwezi kwenda, hatuwezi kuimiliki ile nchi, hatuwezi. Wiki iliyopita inawezekana kuna vitu umepitia kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako, maybe last month, maybe previous days, ukajiambia mwenyewe it is impossible. The aim of the church is to give you an opportunity of thinking about that matter again, kwamba kwa Mungu hili naliwezaje? So mnapokuja nyumbani mwa Bwana, njooni na agenda. Mpeni Mungu tabu. Njoo na agenda. Yaani siwe kwamba ukija kanisani unasikiliza mahubiri afu ukirudi nyumbani ndio unaanza kuliwaza jambo lako. Hivi pale nitafanyeje? Mama, itakuwaje? No, no, no. You have to come with that question in the house of God. You have to own the altar. Mnatakiwa muimiliki madhabahu by your prayer. You project the man of God. Yaani mtumishi anaweza akawa na ujumbe wake au na series kabisa. Anasema nimekuja hapa nafundisha somo linasema nyoka aliyedondoka kutoka juu ya bati. Na jamaa yangu ni mwinjilisti, anaweza akaja anakuambia hivi, leo nataka kufundisha somo linasema tambara bovu. Sema tambara bovu. Kwa mnajikuta mnaanza kufundishwa kwa tambara bovu, na atatafuta maandiko yote yanayosadifu tambara bovu. Siku moja akaja madhabahuni, alikuwa katikati ya wazee TAG huko nani Songea. Anahubiri, anasema hivi, somo la leo linasema pumbavu pumbavu sana. Watu wakamwangalia. Wazee wakasema, ni mkutano wa injili watu wa Mungu. Mabishop wamekaa pale nyuma wanasikiliza wewe. Sasa msipate shida, sikilizeni neno la Mungu kwanza. Akashusha injili, akashusha injili. Wakati anaita watu kuokoka, kuna wachungaji walikuwa wamekaa huko nyuma, wakashuka wakaja mbele kuongoza watu. Watu na mafuta yao. Hata inawezekana kabisa mtumishi amekuja hapa na somo anasema nyoka aliyedondoka juu ya bati. Sasa hii leo tunafundishwa nyoka aliyedondoka juu ya bati. Lakini Mungu, mimi nina hili swali. Na jambo hili limekataa kwenda. There is this deal imekuwa huyu jamaa akinizungusha siku zote. Give your servant the word for me. I need a key. I need something that will open the door for my future. I need this thing to be done. Anakuja mtumishi wa Mungu anaanza kusema hivi, pamoja na kwamba alikuja na somo linasema nyoka aliyedondoka juu ya bati, lakini kabla ya somo hili wacha niseme jambo moja. Rhema comes from above and the man of God is releasing the word now. Akiachilia lile neno, imani inajengwa, imani inajengwa. Anasema, where are you mountains? I'm ready to grind you. Hallelujah. I pray in the name of Jesus, kila mlima ulioko mbele yako wiki inayoanza kesho, ukauone mbele yako ukirahisishwa, ukirahisishwa, ukiondolewa mbele yako. And I speak by the authority of the Spirit of God. Lolote ambalo limekuwa ni swali lako kwa muda mrefu, may this week that is coming be the week of answers. Be the week of answers. I release open doors for you in the name of Jesus. Kila mlango uliokuwa umefunga kwako unakataa kufunguka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, huo mlango tunauita kufunguka. Tunauamuru ukafunguke. Tunauamuru kufunguka. Na hata ukikataa kufunguka, Yesu anasema mimi ndimi mlango. May Jesus appear as the door. May Jesus appear as your door. Oh, milango ya watu wa kawaida inawezekana imefunga ya kwao. May Jesus appear as a new door to you. May he appear as a new door to you. In that business, may he appear as a new door. Kwenye kile kitu unachokitafuta kwa muda mrefu, may it appear as a new door to you. A special door to you. A special door. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. This is the portal. The house of God is the portal of heaven. It's the portal of heaven. In the name of Jesus. May heaven release through this altar whatever answer that you want in the name of Jesus. Niwahi mwambia mtu mmoja, kama tunaamini madhabahu zinaachilia majibu, then tuamini pia madhabahu zinaweza kapeleka maombi yetu mbinguni. Madhabahu zinaweza kapeleka sadaka zetu mbinguni. Madhabahu zinaweza kapeleka mahitaji yetu mbinguni. Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu, Kornelio aliyetoa sadaka nyingi kwa watu, malaika aliachiliwa kwake.
Malaika aliletwa kwake. Danieli aliomba, malaika akaletwa. Kornelio alitoa, malaika akaletwa. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa maombi yako na kwa sadaka zako, may this week be angelic week to you. May angels be released for your favor. May angels be released for your favor. Ofisi yoyote uliyohitaji kibali fulani, malaika wakatokee pale wakusainie hiyo barua, wakupelekee jina lako hapo, katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina. May God favor you. May God keep you. May God increase you. In the name of Jesus. May you experience the favor from above. May you experience favor from above. By the reason of the anointing that is functioning this house. Kwa neema ya Mungu inayofanya kazi ya hii ndani ya hii nyumba, inayofanya kazi na watumishi wake, katika jina la Yesu Kristo. Hawakuiseti hii madhabahu kwa sababu ni mradi, waliiseti hii madhabahu kwa sababu neno la Bwana liliwapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa maono hayo na kusudio hilo, kila mlango uliofunga kwako ukafunguke mbele yako. Mahali popote ulipotia mashaka, kitu kikakataa kufanyika, may you receive spirit of faith now. May you receive spirit of faith now. May you have enough faith to remove your mountain. In the name of Jesus. Walilokuambia haliwezekani, I decree and declare in the name of Jesus. Before we go to Monday morning, you receive that call. You receive that email. I speak in the name of Jesus. You receive that email. I release that word from above. Katika jina la Yesu Kristo, mbingu isimame upande wako, ikakutetee kwa jina la Yesu. It shall be well with you. It shall be well with you. Watu wakuu wakainuke katikati yetu. Watu wakuu wakainuke katikati yetu. Watu watakaoishawishi serikali kuachilia fedha yao iingie mpaka kwenye nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Tenda yoyote unayoitafuta, mradi wowote unaoutengeneza katika jina la Yesu. Kampuni lako lisiwe kampuni tasa, biashara yako isiwe biashara tasa, kazi yako isiwe kazi tasa. Receive that promotion from above. The Bible says promotion comes from above. Only God can promote. Right now in the name of Jesus, may you be promoted in the name of Jesus. We call your name into the top. We call your name into the top. We call your name into the top.